Kubwa sana kama TMRC na IFC kuja leo hapa mbele yenu, na tunakuja kushare developments ambazo ni nzuri kuhusu partnership ambayo tumeanzisha na IFC. Partnership hii ina sehemu tatu. Ningependa nizungumzie moja baada ya nyingine. Sehemu ya kwanza ni kwamba IFC, which is International Finance Corporation, inawekeza kiasi cha shilingi bilioni 3.4 na kuwa mwanahisa wa 17 wa TMRC. Kwa hiyo tuna furaha kubwa kwamba tumeongeza mwanahisa ambaye anasaidia kuijenga TMRC kama institution. Sehemu ya pili ni hawa IFC pia wametenga kiasi cha dola za Kimarekani zisizopungua milioni 10 kuisupport TMRC kwenye program ya hati fungani ambazo tumekuwa tunafanya na tunaendelea kufanya, na IFC watakuwa wanatumia fedha hizo kuwekeza kwenye hati fungani za TMRC, ambayo itasaidia pia kuwaleta wawekezaji wengine ambao watapenda kuwekeza kwenye hati fungani za TMRC. Kwa hiyo kwa upande huo pia wanatusaidia kwa kiasi kikubwa. Na sehemu ya tatu ni kwamba IFC watatusaidia kwenye utaalamu na kuongeza maarifa kwenye masuala ya mikopo ya nyumba, na kwenye hili watasaidia TMRC kama institution, mabenki ambayo yanatoa hii mikopo ya nyumba, na vile vile watashiriki katika kutoa uelewa wa jumla kwa general public, public awareness kwa watu wengi zaidi, ili wajue hii mikopo ya nyumba na waweze kuchangamkia hiyo fursa. Kwa hiyo kwa kifupi, hizo ndio sehemu tatu za hii partnership ambayo tunaifungua leo.
It's a sign of great confidence that IFC have taken risk to invest in TMRC equity. And these are not the minor things. IFC is a giant, is a triple A rated, by the way. When an institution is a triple A rated by any world standard, that is a credible institution. IFC have done their homework. They have done due diligence. So we have the qualities to attract many more investors, the likes of IFC going forward. So this is a testimony of transformation for TMRC investment profile. So we as a country, as Tanzanian, please, we have this privilege to have this anchor investor in our portfolio.
The World Bank Group program for the bank, through the Bank of Tanzania, has provided over $70 million in long-term funding. This is to create portfolio of mortgages for more than 5,000 Tanzanians. Today, IFC is pleased to announce its investment in TMRC. Just like the CEO mentioned, it's a combination of equity investment. As you can see, we're going to be the fourth largest investor in TMRC. And it's also continuous investment in the medium-term bond that will be issued by TMRC. The investment underscores IFC's commitment to improving the availability of affordable housing for all Tanzanians. I believe working with TMRC provides a unique opportunity for IFC to make a positive impact in the entire housing sector, from primary to secondary mortgage lending, to Development and not to construction companies. As a shareholder and as a strategic partner, IFC would actively work with TMRC to develop its capacity. This is to help the bank provide techniques to lend and also to work with low-income earners and to strengthen its governance structure. IFC will also provide support to TMRC in its partnership to increase awareness of mortgage financing products in Tanzania. We believe this is very crucial, like the Vice Chairman was saying, to demand and to support the quality of housing need in the country. IFC will support TMRC medium-term note over the next several years, just like the CEO said. This medium-term notes program is designed to help TMRC issue short-term bonds to enable it raise funds as needed as it increases the size of its portfolio. This also would help TMRC attract new investors, we believe. We expect our partnership with TMRC to develop the Tanzania housing market, increase affordability of mortgages, and support the general economic growth within the housing sector.
Serikali inatambua umuhimu wa sekta hii ya nyumba na imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali kuhakikisha kwamba hii sekta ya nyumba inakuwa. Wakubwa hawa wa World Bank huwa wanatumia vigezo mbalimbali vile vile kupima maendeleo ya nchi. Na kigezo kimojawapo wanaita hizi Human Development Indicators. Sehemu hii ya makazi na yenyewe huwa inaangaliwa. Kwa hiyo serikali inatambua kwamba ni kitu cha msingi sana kuendeleza hii sekta ya nyumba. Na kutokana na umuhimu wa sekta ya nyumba katika ukuaji wa uchumi, katika maendeleo ya uchumi, serikali imekuwa ikisupport TMRC kuanzia kuanzishwa kwake mpaka hivi leo. Niseme tu kwamba TMRC ilianzia Benki Kuu kabla ya kufika hapa ilipo leo hii. Tulianzia Benki Kuu, na kwa kutambua kwamba sekta hii ya nyumba ilikuwa bado haijaendelezwa kwa kiasi kikubwa, serikali ilisupport kwa kutumia Benki Kuu, including hata kutoa nafasi za ofisi kwenye majengo ya BOT. Serikali imekuwa ikisupport TMRC kuanzia mwaka 2010, ambapo serikali iliamua kuchukua mkopo kwa ajili ya kuendeleza hii sekta ya nyumba kuanzia mwaka 2010. Na pesa hizi, sehemu ya pesa hii imekuwa ikitumika kuendeleza sekta ya nyumba kwa kutumia TMRC. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba serikali imekuwa ikisisitiza na inatilia umuhimu wa hali ya juu kuhakikisha kwamba sekta ya nyumba au sekta ya makazi inaendelezwa.
Tupo sisi kama TMRC kuwezesha mabenki kutoa hii mikopo ya nyumba, lakini vile vile kuna mfuko wa serikali unaitwa Housing Microfinance Fund ambao vile vile umelenga kuwawezesha wale pengine ambao wana kipato kidogo au wana ajira ambayo pengine sio formal, lakini iliangaliwa hilo. Kwa hiyo huu mfuko upo na una support hiyo sehemu ya wa Tanzania. Tusijidanganye tukasema kwamba tuna mwarobaini, lakini tumeanza safari ambayo nafikiri inatupeleka mahali ambapo patakuwa ni pazuri. Na maana nasema hivi kwa sababu ku partner na IFC na shirika kubwa kama hili, na hasa kwa maeneo hayo ambayo uliosema ya kuhakikisha kwamba kuna elimu inatolewa ya hii mikopo ya nyumba kwa public ili wajue, kwa sababu mwisho wa siku mtu ni lazima ajue kuhusu hii product kabla hajaweza kuamua sasa hebu niende nikaulizie kama naweza nikapata huo mkopo wa nyumba. Kwa hiyo elimu kwa umma kwa ajili ya masuala ya mikopo ya nyumba ni muhimu sana, na tuna furaha kwamba katika sehemu ya hii partnership na uwekezaji IFC wamekubali kwamba tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba elimu kwa umma inakuwa bora zaidi, lakini vile vile Training kwa ajili ya benki zetu, kwa sababu hii ni product mpya pia. Kwa hiyo zile benki lazima pia zijue hii product vizuri ili ziweze kuizungumzia vizuri kwa wateja wao na kuwahamasisha wateja kuchukua mikopo ya nyumba.